Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba unapoomba maombi yako lazima ujue kwamba maombi yako yanaelekea mbingu ipi. Kwa nini? Nataka nikwambie kuna mbingu aina tatu. Na hizo mbingu aina tatu lazima ujue maombi yako yanaenda wapi. Mbingu ya kwanza huwa ni tunasema ni atmosphere. Tuseme ni ule uwanda wa juu tu, ile anga ndo mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza huwa ina upepo, ina hewa, lakini pia ina mawingu. Kwa lazima uelewe. Lakini anga, I mean mbingu ya pili huwa ni tunasema ni outer space. Ni outer space ni eneo ambalo linafuata baada ya anga, ambalo lina vitu gani? Huwa lina vitu kama mwezi, jua na nyota. Na ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 19, nataka usome hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati, nataka nikuoneshe vitu ambavyo inawezekana ulikuwa hujawahi kuvijua, ili tujue kwamba tunapokuwa kwenye maombi, maombi yetu yaende wapi, kwa nani, wakati gani, ili Mungu atujibu, na kama kuna vizuizi hapa katikati viweze kuondolewa na Mungu atujibu na kututendea mambo makubwa. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 4:19 anakuambiaje? Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Kwa hiyo Mungu amekuonesha kwamba hivyo vitu usije ukashawishika ukaviabudu. Ukiona jua, ukiona mwezi, ukiona nyota, ukiona jeshi la mbinguni, labda malaika wote wanapatikana kwenye hiyo outer space, ukashawishika, usije ukashawishika kuviabudu, kwa sababu wa kuabudiwa ni yeye pekee. Lakini mwisho wa mwisho anakuja anakuonesha kwamba kwenye mbingu ya tatu ambayo tunasema ni third heavens, ambapo pale sasa kwenye kiti cha enzi ambapo yuko Mungu mwenyewe amekaa kwenye kiti chake cha enzi akiwa amezungukwa na wenye uhai wanne, mmoja akiwa na kichwa cha simba, mwingine akiwa na kichwa cha binadamu, mwingine akiwa na kichwa cha tai, lakini mwingine akiwa na kichwa cha ndama, lakini mbele yake wakiwa wazee 24, kila wakati wakiwa wanamsujudia na kumtukuza na kumwadhimisha Mungu wa mbinguni ambaye yeye ataishi milele. Kwa hiyo hapo hapo ndo sehemu ya kutuma maombi yako ambapo Mungu atakujibu na kukutendea kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ebrania sura ya 8 mstari wa kwanza, nataka nikuoneshe kwamba hapo hapo sasa ndo sehemu ya kutuma maombi yako ili Mungu akakuoneshe, akakujibu, akakutendee na kukufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi kwamba, anasema maana awalaumpo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. 8:1, samahani nimesoma 8:8, 8:1 anasemaje? Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu kuwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe ni kitu cha kutoa. Kwa ndo maana Yesu Kristo mwenyewe ndo yuko pale, ndo kitu cha kutoa ambaye yeye alijitoa kwa ajili yetu ili sisi tumwadhimishe, tumwabudu na kumtukuza. Kwa hiyo bila shaka umeelewa kwamba hapa kwenye maandiko matakatifu huwa kuna mbingu aina tatu. Mbingu ya kwanza ni mbingu ya angani ambayo ni atmosphere, ni anga. Ya pili ndo inayofuata baada ya anga, tunasema ni outer space, ambayo huwa ina nyota, mwezi, lakini pia ina nyota, mwezi na jua, lakini pia kuna malaika. Malaika. Sasa Hao wote amesema pia usije ukashawishika kuviabudu hivyo vitu. Sasa watu wanaoabudu mwezi, wanaoabudu jua, wanaoabudu nyota, wanaoabudu vile viumbe vingine, labda malaika au kitu chochote kingine tofauti na Mungu mwenyewe, ni hatari hiyo, ni kama unaabudu sanamu. Lakini mwisho wa mwisho, anga la tatu, mbingu ya tatu, ambao ndo kuna kiti chenyewe cha enzi cha Mungu mwenyewe, ambapo Mungu amesema hapo hapo sasa ndo sehemu ya kuadhimisha, kuabudu, kutukuzwa, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapokaa, na Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa kiti kile ambapo yupo kwa ajili ya hukumu na kuwatimizia watu maombi yao. Naitwa Apostle Johannes John. Asante sana, be a blessing. Thank you for watching. Thank you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.